Mtazamaji, leo tukawaangalie viumbe chimpanzee na kwa nini binadamu alikuwa ni nyani. Hawa ndio viumbe chimpanzee. Ukiwatizama na ukinisikiliza kwa makini utagundua ni kweli binadamu huenda alikuwa nyani, lakini sayansi imeprove kwa kiasi fulani. Unaambiwa chimpanzee wako kingdom moja na binadamu Animalia, lakini pia class moja ambayo inaitwa Mamalia, lakini wanaenda pamoja mpaka kwenye kundi moja linaloitwa Apes. Sasa unaambiwa huyu kiumbe chimpanzee ambaye ndio anasemekana kiumbe wa kwanza kuwa na utashi ukiondoa binadamu, ana sifa zipi zinazomfanya yeye alinganishwe na binadamu au aaminike kwamba binadamu hapo mwanzo alikuwa ni kiumbe huyu? Kumekuwa na maswali mengi, kwa nini viumbe kama hawa porini hawabadiliki kuendelea kuwa binadamu tena? Sasa hapa leo tuna majibu rasmi. Unaambiwa chimpanzee ndio viumbe au jamii ya viumbe wao ambao wana ukaribu zaidi na mwanadamu kwa kufanana na vitu vingi zaidi, ambapo katika kitu kinachoitwa genetic blueprint, basi mwanadamu na viumbe chimpanzee wanafanana kwa asilimia 98. Unaambiwa ni moja ya viumbe wenye utashi zaidi kuwahi kuwepo duniani, ambapo moja ya nyani mwenye utashi zaidi orang utang ni kati ya viumbe hawa. Lakini DNA za hawa viumbe chimpanzee na za binadamu ziko tofauti kabisa, na wana ubongo nusu ya ule ubongo wa binadamu.
Oh, isn't he so cute?
Viumbe hawa pia wameonekana kuwa na sifa au uwezo wa aina yake, ambapo wana uwezo wa kulea viumbe wengine.
Oh my
Viumbe hawa wana uwezo wa kutembea kwa miguu miwili, yani bipedalism, lakini pia wana uwezo wa kuonyesha hisia, lakini pia vitu kama kuumizwa, kufurahi, kucheka, kuwa na stress, sijui wanakuwaga wameachwa au vipi, lakini pia wanaonyesha tabasamu na dalili zote za kujitambua kihisia. Wanapatikana zaidi katika misitu ya kiikweta na misitu mikubwa ya upande wa kusini mwa bara la Afrika, hasa kusini mwa ukanda wa Sahara, yani Sub-Sahara, ambapo katika nchi za Kongo, Gabon, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania pamoja na Gabon na Cameroon wanaonekana wako wengi wa kutosha. Wana tabia ya sina namna nyingine, lazima niseme hivyo, wana tabia ya kujamba kwa nguvu sana. Viumbe hawa chimpanzee hujamba kwa nguvu sana, ambapo kujamba kwao kwa nguvu hujamba huku wakicheka, yani jamaa linajamba puu afu linaanza kucheka. Unaambiwa hii hurahisisha watalii, watafiti pamoja na wanasayansi wanapotaka kuwaona viumbe hawa, basi wanajua hawa kuwapata ni kwenda tu kwenye maeneo ya misitu na kufuatilia wanakojamba na kucheka na kujua wako huko. Chimpanzee huishi miaka zaidi ya 50. Vyakula vyao zaidi ni matunda, mizizi na nyama. Wakati matunda ndio chakula cha muda wote, nyama hula kidogo, asilimia kama 3 tu ya milo yake ndio nyama. Viumbe hawa ni wakali na wachokozi, kwamba ukiwakuta katika eneo lao, basi hata kama ni porini, hata usipowachokoza wao watakuchokoza na watakujeruhi na wanaweza kukuua kabisa. Hao ndio viumbe chimpanzee. Na kwa nini hawabadiliki kuendelea kuwa binadamu? Unaambiwa kisayansi inachukua miaka zaidi ya bilioni 4.5 kumfanya chimpanzee abadilike aje awe mwanadamu, na ndivyo step za kisayansi ambazo mwanadamu alizipitia mpaka kuja kuwa mwanadamu kamili kutoka kwenye chimpanzee. Mimi pia binafsi sina uhakika na hilo, kwa sababu mpaka sasa wanasayansi wametoa kitu kinachoitwa theory kuhusu hiyo. Yani hakuna principle au law, yani kitu kilichothibitika kikamilifu, ila kuna theories, yani ni kama nadharia au mtazamo wa wanasayansi ambao kidogo ume advance, kwa maana una reason ndani yake kwamba huenda ilikuwa hivi, lakini ingekuwa law au principle, manake ingekuwa kitu ambacho kimethibitika kamili. Kwa hivyo tuendelee kusubiri chimpanzee walioko porini watakuja kuwa washikaji zetu baadaye, tutapeana nao tano kimaniga niga yani. Usisahau kusubscribe na kucomment baada ya kulike ili tuendelee kupata video tamu zaidi. Please like, subscribe and comment below.